What's up, what's up, guys? This is Mayoyo, your number one plug in Eastern and Central Africa. Yeah, interview tunapiga jioni. Nimetafuta msichana wetu hapo patikani. Mara ya mwisho tuliongea uliniambia unaenda salon, lakini najua ulikuwa unanihepa.
Sijali, nitachange. Unajua siku hizi na change juu ya pale ka music video pale.
Sema tu umerudi soko.
We, mimi hata nimechange mine, I guess iko hapo.
Okay, have you been?
I've been okay. I've been managing things.
You've been managing things. So since inaenda kwa usiku na it's getting dark, nataka tuingie tu straight to the point.
Utaki niwasalimie?
Oh, wasalimie. Sorry.
Hi guys.
Aki, sorry.
Mko aje?
Wako fiti. I hope mko fiti. So, quick fire. Nataka tuende mbio mbio juu ya time.
Okay.
ianohtv posted, ali ni reach out as a good friend, of course, best yake. Akasema anataka kuintroduce mtu pale. Na we I'm sure uliona ukuona. Hebu wacha tuanze na hiyo.
Hata nilikuwa kwa premiere. Nilikuwa kwa premiere gang pale.
Uliona?
Mimi unajua mimi ni fan wako pia.
Sawa. On a very serious note, Iano doesn't cease to be my friend. You're still my friend. So mi nataka tu we get the side of the story yako na yake. How did you feel about it? Because watu wanataka kujua Miss Vee alifeel aje.
Okay, at first, let me say I was surprised. Because that was something yenye no one expected. At kama ni kumove on, honestly, that was too fast. But again, venye mi najua Ian, ai. Hata ukiangalia ai.
Ai nini? Ati?
The Ian I know, zi. I am sure, like, what I'm trying to say is, I'm sure hata yeye na huyo dem, they are not dating.
Ati zi nini? Kuna kitu una usemi?
Yani, I don't know how he handles things because I think yeye alikuwa na try, alikuwa anafanya tu hivyo ili nione.
So, mi si get kitu. So in short, wewe, okay, unajua wewe ndio umedate Ian. Si watu tunawatch hatujadate Ian. So you're trying to tell us as your viewers and your fans that they are not dating.
That they are not dating, that Ian did that only because he was angry and wanted me to see.
So in short alifanya kukufilisha tu.
Obvious. Kwani nyote hamjui Ian? He's not dating that girl. Hata the way hata ni dem gani atashindilia hivi? That girl is not dating Ian. Trust me. Anafanya hivyo na hata kama ni kumove on mayo. How can you move on that fast? Kwani hamuoni hivyo? Alikuwa na, that was an abrupt kind of a decision, yeah? Na I'm sure mpaka huyo dem kimuuliza they are not dating akia nani. Mi venye najua hii hapana.
So what you're trying to tell us is Ian ali rush ndio sasa akuonyeshe wewe that yeye ako sawa, ame move on. Wewe sasa usikie kiwaru.
Yes. That yes, after watching my interview, I am sure I did that ili ni feel like yeah, amesha move on, so I should move on with my life. But it's very nice that I know him and I know that he's faking it. Number one, he's not in a relationship. Hata ukiangalia huyo dem kutoka hata hiyo siku hata sijai muona pahali huyo wanaitwaje Stacy sijui anaonekana like, hey man, stop it.
Stacy. So
It's over. Like, acha. There's no way ufake ati una date na hata huyo dem si dem yako only because mimi nione. It's not making sense.
Miss Vee. So ianohtv in short alifanya kufilisha, si ndio? Are you right, si ndio? And then you, what is your stand? Because now what you're trying to say is okay, mi nikiangalia on my own, you're trying to say that you're not giving up.
Yeah.
Ama akutishi, autishiki.
Okay, there are things that I want to make straight. Nimepata a lot of DMs, Mayo, sitadanganya. Watu wakiniambia ni move on, ni forget him, what, what, what. But I want you guys to understand that I love him.
Inakaa kupendi.
Wait, I love him. Na pia ye kwenye yako, take it to the bank. Kama sizi anga zenye ako nazo hapa, he loves me too. Only that I don't know what comes over him.
Anataka abembelezwe.
And that's it. Now that is what me sitafanya.
Wewe umembembeleza?
I will not do that again.
Okay.
I will not bembeleza him again because I'm not forced. Now guys, I am not forcing here. Like, this is a mutual feeling. But when anaji-express akiwa mtu wa kiburi, but my Ian is not like that.
Yano grow up.
He's not like that. Hana kiburi, hana all those hizo vitu mnaona anakaa childish. He's not that. Only that he's angry. Na kila mtu who deal na situation yake akiwa angry kivyake.
Nani anakasirikanga wiki kama mbili tatu?
I know, but you know what I did pia ilikuwa na weight.
Don't you feel like let's say for example, I'm sure wase wamedate wanajua hii. Kuna ile time unaweza pata una date na mtu yeye, let's say on your side now, Iano, maybe Iano alikuwa Let's say una make mistakes, anakusamea na kubembeleza. Sasa imefika time yake, ameona opportunity na amekupunish. Don't you feel ni kama ni hivyo?
Okay, so apparently, because of love, I created a pseudo account only to find out how
Yes wangu. Ah, pseudo.
Ah, chill. Only to find out yeye ako aje, una get? So apparently ile time yenye mi niliingia nikapata ameandika "the pressure is too much" na heartbreak, the heartbreak, I mean emoji, no? Sasa that decision was made out of anger. Sasa ana regret.
So mahali Iano wako anauma kichwa, anajikuna akisoma comments.
Ian is stressed. And I don't know who gave him the idea that kufanya udem feel vibaya ni kuintroduce mwingine.
I think if you go and read the comments, kuna watu wanasema Iano ako na kiburi. So we can conclude that kiburi yake ndio ilifanya akimbie sasa kuleta ule demu. Cause me honestly on my side, so unajua mimi ni mnakupigia debe.
Hiyo nao najua.
So Iano tutasema tu alirush. Na it wasn't a wise decision on his side. Sasa hata akaenda Instagram kupost.
Okay, hata kama he made that decision, for me it is not changing anything. It does not change the fact that I love him. Na huyo dem pia anishtui.
Wewe huoni una simp sana?
Ah,
Watu wanasema una simp sana.
this is my home I am securing here. So hata kama let me simp, but let me simp to him.
Sasa Iano ashachoma sasa. Ashachoma itakuwaje?
Itakuwaje?
Ashachoma.
I am going for him. Mimi, he will not just make surely nani anachanga dem juu ya prank.
Ah.
I will not let him make such a decision that he will regret. I know we are meant for each other. So whether what whether I introduce mademu wake mashuga mami wote aende waende is not a threat.
Iano ako na sugar mami.
The example, it is not a threat for me. What I'm trying to say is whatever it takes, like I don't care kama ameintroduce dem anakaa ama ametoka wapi. I don't care.
You don't care.
I will pursue him.
Unajua
Ninja, oh, you do know, I know his worth. Ian is the best person I have, right? He has supported me with everything. Nyi watu mnajua tumepitia mashida mingi, and the way that guy usually stand in for me, I cannot get that thing kwa any person right now. And I'm not pursuing, I'm not simping. There's a difference between simping and expressing and fighting for what you want.
So in short tuseme wewe ndio unajua Ian, si hatumjui.
Yes.
So hii kiburi tunasema ako nayo tunamwekelea.
Hananga kiburi. In fact, he's the most down to earth person I know. Hakuna mtu anakuwa na kiburi hapo hivyo. That is only that he was angry, and I agree and I forgive him.
One word to Stacy. Ambia Stacy kitu.
Stacy, that is my man. Please just go somewhere else. Thank you so much for at least making him feel.
Nimekumbuka kitu. Let me ask you. Don't you feel like vile Iano kwa hiyo interview aliongea, don't you feel like walikuwa wanaongea before at time mlikuwa mna date na yeye? Hebu tuambie, don't you feel, honestly speaking? Mimi sichomi, mimi ni reporter pekee. Mimi kazi yangu ni kureport. And I want to talk kama mtu ana watch maswali yenye yeye angekuwa hapa angeuliza. Don't you feel like Iano was cheating that time?
If he was cheating, let me tell you, everything that Ian does, I am fully aware. Anything that watu wengine wanadhani mimi sijui, I know. So hata kama they were talking with this Stacy guy, huyu Stacy, yeah, ningekuwa nishajua because number one, I always have his phone.
So in short, unamsanitize.
I take control. Like yes, you should sanitize it.
Ay, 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 ay.
Yeah. Kama alikuwa na cheat ningekuwa nishajua. Najua. So for me, that girl Stacy anakaa dem poa, but please just move away because that guy is actually depressed right now. He's stressed and I'm sure that is not the right decision he wanna make.
So we can conclude that he Iano kuintroduce them na wewe kuona has brought another side of you, because mimi sikujuangi hivi.
Mimi
Wewe nakujua kama mtu wa kugive up haraka.
ai
But hii nayo kweli huyu Iano, okay, me I don't get it. Mimi nilikuwa na expect utajamu useme hiyo ni upuzi.
Ukweli. So watu wananiambia sana ni move on na watu wananiambia sana I stop fighting, but me, I fight for my own. Mimi I believe love is all about fighting and si kitu ati something imesha come up and then you just let go and just give up on everything, because najua ni mimi nilikosea, makosa ni yangu, so I have to do everything and I will not let him make this decision while he's hungry.
Sawa.
Acha akose, yes, and then akidecide ni huyo Stacy, fine, but right now hako in his right mind and I will not allow him to make a decision yenye yeye mwenyewe ata regret.
A cool down. Okay. So in short, the next step Tutafute Ian na tukutafute.
Mtafute yeye after amesha cool down. Right now kuna a lot of pressure from fans, from everyone.
Unaongea ni kama unamjua vizuri.
Yes, I know that guy. That guy is mine. I know him. So allow atulie. Mafans pia mwallow atulie. Msimjudge na venye anakaa sahi. Right now anaweza si mtu ako na kiburi, but actually he's not. He's the most humble person I know. Only that sijui kamera ikimwekea hapo anakumbuka prank yenye nilimfanyia, anaanza tu kuongea vitu zenye hastahili kusema. Unanifeel?
Okay. So Miss Vee, in short, you are not giving up on Iano.
That should never even come out of your mouth.
So nitafute Iano. Nataka uniambie.
After amesha cool.
Hata kunanyesha.
Promise me after amesha cool.
Nitafute Iano.
After amesha cool.
After amesha cool.
Yes, after that muulize, is it Stacy or Miss Vee? Akisema ni Stacy, aki ya nani, I'll just move away.
So in short, you're giving him the last chance, hata kama alimess.
Yes. Ati kama amefanya kitu mbaya, I'll give him the last chance to say what does he really want, but after amesha cool down.
Thank you guys for watching. It's raining actually right now. Thank you guys for watching. It's been your plug number one in Kenya and Central Africa. Make sure to be sure to subscribe, comment, share, and niko na videos za comedies mingi sana. You can go and watch ukiboeka.